Karibu tena Zanzibar, karibu uwanja wa Amani. Leo Februari 15 mwaka 2026, siku nyingine ya kihistoria. Kutokea hapa mpaka zilipokuwa afisi kuu za ASP wakati huo, sasa CCM, mtaa wa Kisiwandui katikati ya manispaa ya Unguja, lilipolala umbo kubwa lenye sauti nzito na mawazo huru kiasi wakati mwingine ungedhani kama ni mtukutu hivi, ni zaidi ya kilomita 8. Anaitwa Sheikh Abeid Amani Karume. Kama zipo siku huko alipo anapata wasa wa kuombea mema ya yanayoendelea Zanzibar, basi leo ni miongoni mwa siku hizo. Leo timu yake ya moyoni Yanga Afrika inaingia tena kwenye ardhi ya marashi ya karafuu kwenda kuipambania Tanzania na kuipambania nembo ya kijani na njano kuhakikisha kwamba inang'aa na kupaa vyema katika soka la Afrika. Wananchi Yanga Afrika wanakwenda kuhitimisha mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mchezo wa maamuzi wanapaswa kushinda, ingawaje pia watamwombea mwingine apate kushinda ili waende hatua ya robo fainali. Ila wana matumaini kulingana na alama walizokuwa nazo, lakini pia yule wanayemtegemea ashinde dhidi ya mpinzani wake pia wana matumaini naye. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa. Karibu Guantanamo Bay. Leo Februari 15 tena tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakwenda kukupa taarifa, ripoti na matukio yote yanayoendelea kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye siku yake ya mwisho. Baada ya hapa, aidha tukutane kwenye hatua ya robo fainali. Wananchi Young Africans leo wanaingia hapa kwenda kuandika historia. Kumbuka wana alama 5 kwenye michezo mitano ambao wamekwisha kucheza, lakini wana nafasi iwapo watashinda hivi leo wakimwombea mabaya mpinzani wao Asfar ama AS FAR Rabat ya kutokea kule Rabat nchini Morocco, ambao wenyewe wanakwenda kucheza ugenini Cairo International Stadium pale Cairo nchini Misri, ambapo wanakwenda kuumana dhidi ya Farao Al Ahly ambao wenyewe wana alama 9 mpaka hivi sasa na tayari wamekwisha kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Mategemeo na matumaini ya wananchi Young Africans kwenda hatua ya robo finali yapo chini yao, lakini pia vile vile matumaini hayo yapo chini ya Mwarabu Farao Al Ahly. Itakuwaje? Ni jambo ambalo tunasubiri. Nimekueleza awali kwamba leo anakwenda kukutana dhidi ya JS Kabylie ambao wenyewe tayari wamekwisha kuondoshwa mashindanoni kwa sababu alama zao ni 3 na haziwezi kuwapeleka popote, hata ikitokea isivyo bahati wakapata matokeo ya ushindi katika mchezo wa hivi leo. Na tunasema hivyo kwa sababu football kwenye hayo pia yanatokea. FAR Rabat ana pointi 3, anafuatiwa wa tatu ni Young Africans mwenye alama 5, lakini Asfar ama AS FAR Rabat mwenye alama 8 na Al Ahly ya kule nchini Misri wenyewe wana alama 9. Ni jambo la kusubiri. Mchezo utakuwaje? Tunasubiri majira ya saa 1 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Guantanamo Bay itakwenda kuamua je, hatima ya Young Africans kwenye msimu wa mwaka 2025-26 kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika itakuwaje? Itahitimika hivi leo ama la itasonga mbele? Wote tunasubiri. Timu nzima ya Ayoma TV tuko hapa kuhakikisha taarifa zote za kimichezo kwenye mchezo hivi leo zinakufikia. Iwe machungu ama furaha za wananchi utazipata mara tu baada ya kutamatika kwa mchezo huo. Lakini kwa sasa ni kualike na kukaribishe ushuhudie kile ambacho kinaendelea nje ya uwanja wa Amani Stadium. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, Baba Abdullah. Asalamu alaikum, tuweke pema moyoni.